Wahris an tukhrija min malik, na pupia kutoa katika mali yako, min al'an, kuanzia sasa, kabla an tamut, kabla hujafa wewe. Lihadithi Mutarrifin an abihi qal, kwa hadithi ya Mutarrif kutokea kwa baba yake amesema, ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nilimuendea mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa huwa yaqra'u, na hali ya kuwa yeye anasoma, alhaakumut takathur, je, kumekushughulisheni nyinyi kuzikusanya mali? Ikawa mmeshughulika kukusanya mali kwa wingi na kuipenda dunia, hata zurtumul maqabir, mpaka mkayazuru makaburi, mpaka mkafa. Yani mauti yamewakuta, mnakimbizana tu kwenye mali. Alhaakumut takathur, alimkuta mtume anayesoma aya hii, je, kumekushughulisheni nyinyi kukusanya mali? Ay shaghalakum jam'u almal wa hubbu dunya. Qal, mtume anasema, yaqulu ibn adam, anasema mwanadamu kwa vile anavyopenda mali, mali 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 yangu mali yangu. Na ndio maneno yetu haya, Haya ndio maneno yetu haya, hela yangu bwana, mali zangu bwana, duka langu, ofisi yangu, kiwanda changu, changu changu, ndio maneno yetu hayo. Mtume anasema, wanasema hivyo, mali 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 yangu mali yangu. Qal wa hal laka ya ibn adam min malik illa ma akalta fa afnaita, na huna wewe. Wa hal hapo ilipo ni nafia, wala sio istifahamu Hal ay malak, huna wewe. Hal hapo ilipo ni nafiyatun, barakallahu fik. Wa hal laka ya ibn adam, na huna wewe e mwanadamu, min malik, katika mali yako, illa ma akalta fa afnaita, isipokuwa ni ile ambayo umeila na ukaimaliza. Umekula machaza ukashiba ukacheua ukaenda chooni, biashara imeisha. Hiyo ni yako, kwa sababu umefaidi, umepata ladha. Au labista faablaita, au uliovaa na ukachakaza. Umenunua pamba za kisawasawa za ghali kiwango, ukaangalia material, ukavaa ukapendeza, lakini zitaisha tu, au zitakubana au zitakuruka, utakuja kuzimaliza tu. Umevaa imeisha, ukasifia umependeza, you look smart, you look good, haya, lakini zitaisha, si ndio? Mnavyoambiana nyinyi. Na kadhalika mali yako ni ile ambayo au tasaddaqta fa amdaita, au umetoa sadaka na ukatanguliza. Fa amdaita ay faqaddamta, au ni ile uliotoa sadaka na ukatanguliza. Hizi ndio mali zako. Sasa hebu angalia ni mali ipi ambayo ina umuhimu kwako. Maana mali zako ni moja katika hizi tatu. Si unasema mali mali, kiuhalisia sio zako, unasema tu zako ni tatu tu. Ni ile uliyokula katika uhai wako ukaimaliza, uliotumia kuvaa nguo zikachakaa, au ulioitanguliza ukatoa sadaka ukaitanguliza, ndio yako. Sasa hizo zingine si zako, ni za watu wengine. Sisi tumeishia kuzuia mali ambazo si zetu, au katika mali zetu tutumia zile tunazokula na kuvaa basi, ambavyo vinakwisha. Ile mali yetu nyingine yenye faida kubwa ya kutoa sadaka tukatanguliza, hatuifanyi kazi. Adhim. Rawahu Muslimun, hadithi hii hivyo kalima Muslim rahimahullah.